Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo nimeungana na YouTuber mwenzangu Raniyah Anwar, tutaleteni mapishi tofauti za bites. Mimi nitapika jicho la mke mwenza ambao pia unaweza kusema ni kababu za kuku zenye mayai, na Raniyah Anwar atapika kababu za nyama. Makinika nasi hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji kuku. Nimetumia sehemu ya kifua ama unaweza kutumia sehemu yoyote ya kuku. Na utahitaji na mayai matano, pilipili boga za rangi tofauti, majani ya giligilani pamoja na karoti iliyosagwa ama iliyoparwa, garam masala kijiko nusu cha chai, na maji ya ndimu ama pia unaweza kutumia maji ya limau, kitunguusaumu kijiko kimoja cha kula pamoja na tangawizi kijiko kimoja cha chai, kidonge cha kuku nimetumia maji ama pia unaweza kutumia jumbo, chumvi kiasi chako pamoja na pilipilimanga kijiko kimoja cha chai. Hatua ya kwanza, hakikisha umemwosha kuku wako vizuri na kisha utamkata kuku wako kwa slice ndogo ndogo kama unavyoona katika video. Ukishamaliza utaweka kuku wako katika sufuria ya kiasi, utaweka na pilipilimanga, chumvi pamoja na kitunguusaumu na tangawizi kilichosagwa pamoja, na utaweka na maji ya ndimu ama pia unaweza kutumia maji ya limau, na utamchanganya kuku wako vizuri na utamfunika uache kuku wako apikike kwa moto mdogo mdogo. Utawacha kuku wako aendelee kupikika kwa moto mdogo mdogo mpaka aive na maji kukauka kabisa. Kuku wako akishaiva na maji kukauka kabisa, basi kuku wako yuko tayari na utamtoa katika moto uweke katika bakuli. Na sasa ni wakati wa kuchemsha mayai yetu. Nimetumia hii mashine ya kuchemsha mayai ama pia unaweza kutumia sufuria ukaweka na maji na utachemsha mayai yako mpaka yachemke vizuri. Baada ya dakika 10 ama ikiwa umetumia sufuria itategemea na moto wako, inaweza kuchukua takriban dakika 15 ama 20, na yakishaiva utatoa katika moto uweke kando uache yapoe kabla ya kushambua maganda. Baada ya mayai yako kupoa kiasi, kisha utashambua maganda na utakata mayai yako slice mara mbili kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kukata mayai yako mara mbili, kisha utatenganisha kiini na yai kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Na sasa ni wakati wa kusaga kuku wetu katika blender. Utawacha kuku wako apoe kiasi na utaweka nusu ya kuku na utamsaga kuku wako mpaka asagike vizuri. Kuku wako akishasagika vizuri, kisha utaweka katika bakuli na utaendelea kusaga kuku mwingine mpaka umalize kuku wote. Na kisha utachukua bakuli pana la kiasi na utasaga ama kuvivuruga mpaka viini vyako visagike vizuri. Baada ya viini vyako kusagika vizuri, kisha utaweka kuku wako uliomsaga na utaweka na pilipili boga, majani ya giligilani pamoja na karoti, na kisha utaweka garam masala kijiko nusu cha chai pamoja na maji ya ndimu yaliyobakia na utachanganya kila kitu vizuri.
Utachanganya mchanganyiko wako mpaka kila kitu kisagike vizuri. Kwa kutengeneza hizi jicho la mke mwenza ama kababu za kuku, mimi nimetumia kuku, ama pia unaweza kutumia nyama kusaga ama samaki wa tuna utakavyopendelea wewe mwenyewe. Na sasa ni wakati wa kushepu jicho zetu za mke mwenza ama pia tunaweza kusema kababu za kuku. Utachukua kiwango kidogo na utafanya raundi kama hivyo na utaambatanisha katika yai kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Hakikisha unaposhepu jicho zako za mke mwenza ama kababu za kuku umeshepu vizuri ili zisikupatie shida wakati wa kuchoma katika mafuta. Utaendelea kushepu kababu zingine hivi hivi mpaka umalize kababu zote. Na ikiwa mayai yameisha na mchanganyiko kubakia, unaweza kuchemsha mayai mengine na ukaendelea kushepu mpaka umalize mchanganyiko wote, ama pia unaweza kufanya kababu za kuku, utaangalia wewe mwenyewe. Na jicho zetu za mke mwenza ziko tayari kama unavyoona katika video. Kulibakia mchanganyiko kiasi, nikatoa kababu mbili kama unavyoona katika video, na sasa ni wakati wa kuchoma kababu zetu za kuku katika mafuta. Kwa kuchoma kababu zetu ama jicho zetu za mke mwenza, utahitaji mayai mengine mawili, utachanganya na chumvi kiasi na utachanganya mayai yako vizuri. Mafuta yako yakishapata moto kiasi, kisha utachukua jicho la mke mwenza moja baada moja, utatumbukiza katika mchanganyiko wa mayai na kisha utatumbukiza katika mafuta polepole na utachoma kababu zako kwa moto wa kiasi. Utachoma kababu zako takribani dakika 1 mpaka 2 mpaka utakapoona umependelezwa na rangi utakayopendelea. Kababu zako za kuku ama jicho zako za mke mwenza zikishaiva na kupata rangi nzuri ambayo utakaopendelea, utatoa katika mafuta na uandae katika sahani. Kama niliposema hapo mwanzoni, nilibakia na mchanganyiko wa kuku kiasi, nikatoa kababu mbili. Nitazichoma takribani dakika 3 mpaka 5 mpaka nitakapoona zimepata rangi nzuri kama hii, na kisha nitazitoa katika mafuta niweke katika sahani. Na kababu zetu za kuku ama jicho zetu za mke mwenza ziko tayari kama unavyoona katika video, zimeiva vizuri, zimependeza na ziko na rangi nzuri. Nitakata kababu moja ili mpate kuona jinsi ilivyoiva na jinsi ilivyo ndani. Yaani kababu hii ya kuku ni tamu na ni tamu sana ajabu. Unaweza tolea kwa sosi ya chatini, ukwaju ama sosi yoyote ambayo utakaopendelea, na enjoy jicho zako za mke mwenza ama kababu zako za kuku. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmependa. Please usisahau kuangalia video kutoka kwa Raniyah Anwar jinsi ya kupika kababu za nyama. Nitaweka link hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe yake. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.